Nasobonekana kuwa yibukire zene, nali tukogaga yaha yaga twakutangira ibada zene izuba, yage utuyegere utangire nani tukayuse nani tu, wike ingambo twayumva ruhoreze, wike rihoreze gisi muri yaha, rihoreze yijama, yakumana yaha, katika izina lya Yesu Kristo. Rihoreze jama yasigwa, katika izina lya Yesu Kristo. Alinde tuyibuze, nituyisa liyanga ikatubagenda kuti, na tukakumanya kutiyagibwa. Mu izina lya Yesu Kristo, wayerekana ukatanga ingambo, ukorese ngayikora n'imikorwa yawe, kwengera izina lya Yesu Kristo. Amena.
Amen. Ndio, Evangeliste Eli, kwa mwimbaji namba 276, Matendo ya Mungu yapita fahamu.
Matendo ya Mungu
yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua
Kwani ni kujisumbua kwa bure, hakuna shida. E Bwana, unayo magari marefu na lenye
Bababa wanatoka Lemera, bazalendo wanabakia babula, banabafunga. Bababa wanatoka Lemera. Bazalendo. Banabafunga. Mama malize kwanza.
Bashoka bantu bashake Lemera.
Babashweka bashake Lemera.
Bataka kola mai, bataka zika no maiti.
Tuko mbele za Mungu na tuwe kimya ili tushindikize huyu baba bila kelele. Baba ametengeneza, na katika matengenezo yake tusimshindikize bila kukawia. Ni muda wa kuleta ukaribisho, ni muda wa kuleta ukaribisho, na mbele ya kuleta ukaribisho, sisi kanisa ambalo liko hapa ni kanisa la Wiki Magonjwa, na tumefanya kazi kwa hali hiyo hiyo ya magonjwa na hata kwa mwisho kwa kukata roho. Tunasimama hapa tukiwa kwa niaba ya kanisa tunamtolea fungo la ua ambalo kwa kazi zote ambazo alizozifanya pale Palemera, alibatizwa pale Palemera, alishiriki kwa Lemera, na ikiwa kama alipata misukosuko baadaye, lakini kazi alizozitumika pale ifuatane naye. Amena. Amena. Tunakaribisha jamaa la Bahamba. Jamaa la Bahamba kama lipo, lije liseme neno. Ndugu Bazonga. Bazonga.
Witi ya mwezi wa 4, 2026. Tunasoma maisha ya marehemu. Kiingilio. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa tabu. Ukisoma pale kwa Ayubu sura 14 na mstari wa kwanza utapapata. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Palemera mnamo mwaka wa 1900.
39. Majina. Marehemu alipozaliwa, wazazi wake wakampa majina yafuatayo: Jonas Kagenyekero wa jamaa la Bahamba. Wazazi: baba yake ya marehemu alikuwa akiitwa kwa majina yafuatayo: Buginagina Sobanuka wa jamaa la Bahamba, tayari naye ni marehemu. Mama yake alikuwa akiitwa Malangira wa jamaa la Bashimbi, tayari naye ni marehemu. Masomo. Marehemu alibahatika kusoma shule la msingi Palemera, na hapo amepewa cheti chake cha kumaliza shule la msingi. Kazi. Marehemu alijishughulisha na kazi mbalimbali za mikono kama vile soudure, kilimo, maçon, mécanique na kazi zingine mbalimbali. Wokovu. Marehemu alibahatika kubatizwa katika kanisa la Sepeza pale zamani, ambayo leo inaitwa CEPAC Palemera. Ndoa. Marehemu alioa mke wake wa kwanza wa kabila la Bashimbi aitwaye Josephine, yeye yuko hai. Baada marehemu akaona, "Acha nijiongeze tena mwingine." Alioa mke wa pili aitwaye Charlotte Mnenwa wa kabila la Balabwe, naye yuko hai. Uzazi. Marehemu alibahatika kuzaa na mke wake wa kwanza watoto sita, mkiwemo wavulana tano na msichana mmoja. Walio hai ni watoto tano, wavulana nne na msichana mmoja. Kwa mke wake wa pili, marehemu alibahatika kuzaa naye watoto nane na mkiwemo wavulana watatu na wasichana watano. Watoto walio hai ni wavulana watatu na wasichana wanne. Wajukuu. Kwa mke wake wa kwanza, marehemu ameacha wajukuu 30 na wajukuluza wanne. Kwa mke wake wa pili, marehemu ameacha wajukuu 31 na wajukuuza wa saba. Jumla ya jamaa, marehemu aliacha watoto, jumla ya watoto 12 na wajukuu 61 na wajukuluza 11, yaani jamaa ya watu 84, 84 personnes njo marehemu aliacha. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa muda mrefu sana, mkiwemo miaka 6. Ndipo jamaa ilijishughulisha mara kwa mara kumtunzisha kunako hospitali mbalimbali kama vile Bujumbura. Walifikisha Bujumbura, bikashindikana, ikabidi wamlete ku hôpital général ya Uvira, bikashindikana. Wakati alikuwa kwa bibi mdogo kule juu, wakamubeba ku centre de santé 5e CELPA, bikashindikana, na hospitali kuu ya Kasenga bikashindikana. Kifo. Ilipofika tariki 17, le 17 ya mwezi wa 4 2026, mwili na roho vikatengana.
Kunako hopitale kuu ya Kasenga. Shukrani. Sisi jamaa la Bahamba, Bashimbi, Balabwe na marafiki wote tunamtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Asante. Ya Bahamba. Baba yake ya huyu aliitwa Buginagina, alikuwa mkubwa yangu mimi. Ni mkubwa yangu, nilimjua, maisha ya marehemu hapa ninaijua yote. Sasa ninashukuru tu kwa sababu amemaliza safari vizuri. Kama vile mnasikia kanisa inasema, hata mimi kama mchungaji wa kanisa nilikuwa naenda kuzungumza naye. Siwezi kumshtaki kitu sababu nilizungumza naye akajieleza. Kwanza ni kukosa nguvu tu, na sababu alikuwa sawa mwenyewe hawezi kutembea, ndio maana alifia kule. Basi kwa niaba ya familia tunamtolea maua haya, tunajua kama yatakauka, lakini kwa sababu ametengeneza maisha, Mungu anajua taji ambayo inamstahili na ataipata. Asante.
Wajomba, wajomba, wajomba wa marehemu waseme nani vile? Bashimbi, Bashimbi, muye mseme neno. Abizo, abizo.
Bashimbi.
Tunasimama shukuru kwa huu mkutano kama wajomba. Sisi kama wajomba tunafurahi sana kwa kuona mpwa yetu anatuacha iko katika mikono ya Bwana. Malgré kuko hii fujo. Napenda kushauri na vijana betu tuko tunazala leo. Unazaliwa kijana mu familia, unajitia rejareja. Ndio maana ya matokea. Nimesema kuko kijana wake ameacha mwanaume mkubwa, lakini alijiachilia, akajiacha tu vitu vya dunia, hakufuatilia familia, na ndio maana tunapata tatizo kama hii. Hatuna sisi wa mjomba, hatuna shida vile amepokea roho ya Bwana, aende salama na Bwana ampokee katika ufalme wa mbingu.
Tumshimamishe Mama Yosefina naye, mke wa marehemu, aga mume.
Mie nakulaga ntaka njuli. Kanzumira bwene. Ngadijiso. Jonas, Mungu akupokele. Nekenyanga jukuhuna luko, kakubura Mungu akupokele. Mba wali msosi wani, wali ndoa yani, zikajitenganisha bindu bya kihugo. Hali Mungu akupokele na Mungu akubike. Nano ubona kwandindira, kenyanga ija nano kwambokele. Mungu akupashane.
Asante, asante mama. Tumalize na chef de quartier kama iko, ama chef d'avenue au nyumba kumi. Watafanya ile siku.
Watoto na wajukuu waonekane.
Tuelewane.
Watoto na wajukuu.
Basi chef d'avenue aache kwanza, tuhurumie kidogo, kunakuja pendekezo huku. Haya, tuchomeke watoto na wajukuu mara moja.
Watoto wasimame.
Watoto, watoto na wajukuu.
Mie kama nasimama hapa, mimi ndio fille wake wa kwanza. Watoto wanamuke, mimi ndio fille wake wa kwanza. Sasa nasimama hapa, mie nilikuwaka hapa Uvira, hapa Kasenga. Nilikuwa naikala hapa, ndio ilikuwaka kwetu. Lakini watu wengi hapa walikuwa wanajua sina baba.
Batu wengi hapa walikuwa wanajua sina baba. Sasa nilikuwa nabambia niko na baba iko Kiaya. Na badogo yangu hapa wanaikala wako hapa. Sasa nilikuwa nabambia baba yangu iko Kiaya. Wakanambia eh? Badogo yangu hapa wako hapa, niko nabambia watu mimi niko na baba, baba iko Kiaya. Lakini gisi ya kufika kwenye baba iko hakuna gisi. Nikasema hivi, baba yangu aungame. Ikakuwa siku ya kwanza pasteri wa Kiaya akakuya akatafuta mama yangu. Akakuya na jina ya Yosefina, iko Mwaveni de la Gombe karibu ya Karide. Mama yangu bakamuona, bakafika wanamubeba. Mbele ya kwenda mama yangu akafika na kuya kwenye niko. Vumi naenda kuangalia baba yangu asana niita. Nikamwambia uende, taenda kesho mimi na wewe. Mama kaenda. Magharibi ya pale nikamwambia mama yangu twende. Tukaenda tukamkutanisha pale kusenta. Sasa sina mengi ya kusema, baba yangu Mungu ampokee na siye atutayarishe na siku ni tutaenda. Sawa.
Wajukuu, wajukuu, wajukuu.
Jambo, jambo kwa nyote. Nasimama hapa, niko mjukuu wa mzee marehemu Jonas. Kitu ambacho niko nataka kusema, je m'adresse directement kwake. Babu, niko hapa sponsor. Ulikuwa unaniita sana sponsor, ndio jina unajua. Na ndio jina lilikuwa zoea sana kuniita. Nilikomala, watu wengi walikuwa wananijua, nilikomalishwa na familia kwa mamangu, lakini umenitafuta, umenikomalisha, umenifundisha mengi, umenionyesha ndugu zangu, ukanionyesha wa dada zangu, wa binamu yangu wote, na leo unaamua kutuacha. Kitu ambacho nataka nikuremercier ni gisi umenilea, gisi umenifunza mila kidogo ya Kifuliru. Umenionyesha ndugu zangu, umenionyesha ndugu zangu wa mbali na wa karibu, wa ngambo ya baba na wa ngambo ya mama wenye sikuwa najua, wote umenionyesha. Acha niendelee kusema asante na nakuombea Mungu akulaze mahali pema. Merci.
Kuja hapa kutoa asante na shukrani kwa ajili ya baba yangu. Baba kweli alitulea vizuri, alitukomalisha na mpaka tuliolewa, tunazala, kila mtu anakuwa kwake. Kwa kweli namshukuru baba kwa kazi yote yenye baba alifanya. Namshukuru baba yangu kwa kweli. Baba, tulikupenda lakini Mungu tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi baba yangu. Mungu apokee nafsi yako. Nilifanya jinsi niwezavyo baba kukutunzisha, lakini haikuwezekana. Basi naishi hapo, sina vingine vya mingi vya kuongea. Baba, Mungu apokee nafsi yako. Ni vitu vya huzuni sana vyenye vinapita kumaiti ya baba yangu, vya huzuni sana kabisa, tu vya huzuni, vya kuhuzunisha sana. Mungu apokee nafsi ya baba. Leo baba anaonekana mzuri kwa sababu alishakuwa maiti. Baba anaonekana mzuri ndio alishakuwa maiti leo. Mungu apokee tu nafsi yake, ila jibu itatoka kwa Mungu ye mwenyewe. Familia inaonekana leo juu baba alishalala. Asante.
Sawa sawa. Ulinitafutia kazi Burundi, nikatumika, nikaribisha, nikaoa mwanamke wa Kiislamu akakufa, mimi nikakimbia. Baba, sina mengi ya kusema, kwa naambia nitafute mwanamke wewe rudi salama.
Ndio tumalizie.
Sisi tunashangaa vile ujumbe wa serikali.
Sisi tunashangara sana na haiko kushangara, mwelewe hii ni dunia. Najua pastor anajua dunia hii. Dunia ina vya mingi sana. Kwa hivyo mwenyiko na akili asiseme vya mingi mingi, aangalie tu na nyamaze kimya. Sio serikali tunaenda patia pole mama na watoto walipoteza huyu baba, tunapatia kanisa pole kwa sababu alikuwa alishatengeneza na kanisa. Tunapatia serikali tu, tunaomba huyu papa tuliishi naye hapa, nilimjua ningali na nzaro moya mpaka uzee niko nao, kama alienda bilifika, lakini mtu wa Mwaveni de la Ngombe. Kwa hivyo tunaenda kumpatia pole na mahali alipo Mungu anajua atampokea tu. Kwa hivyo tuko na ua yetu kidogo itanyauka saa hii, lakini tunajua ikiwa itengeneza kwa ndani atapata hata isiyonyauka. Asante. Deserire tia na ua pale.
Kwa mwisho tumeanza kwa maombi na tumalize kwa maombi, na tutasiwa vijana chukua mwili mdhaifu. Tunaelekea Kakombe, ndio tutaelekea. Pastor Kiza, Pastor Kiza, wenzetu wenyewe wanahusika na hapa. Mchungaji, ya nafasi.
Tuombe sasa. Mungu Baba yetu, tunasema asante kwa hili neno ambalo tumepata na faraja. Acha neno lifariji mkutano wote kwa ujumla. Acha neno lifariji jamaa ambao limeachwa katika mji huu. Mungu saidia hili neno walikumbuke kila sana dakika, wajue kuhesabu miaka yao, siku zao za kuishi hapa chini duniani. Na sasa Mungu, tunataka kuelekea huko kwenye makaburi, kwenye shamba la wafu. Mungu tatutangulia mbele na tutakufuata hata tumalize kazi hii kwa mchana wa leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini ya kwamba yote yawezekana katika wewe. Amena.
Amen.
Mama, hata kwenda mbele ya sanduku. Mama ni zambi.
Zambi gani? Zambi kama maisha matagira.
Kuinuka juu mbinguni. Baba, tunasema asante kwa safari ambayo umetuongoza hadi tunakuwa kwenye ukingo wa kaburi kwa kusitiri mwili wa baba huyu ambaye ametuacha. Acha Baba, yote atakayetendeka hapa yatendeke chini ya uvuli wa mkono wako. Acha Baba uendelee kutubariki kwa yote. Tunaendelea kuvunja kila makusudi mabaya mwovu shetani yaendelee kushindwa, ili tumalize ibada hii tukiwa pamoja na wewe. Mikononi mwako kazi hii tunaikabidhi, tuna imani kwamba utaendelea kutuongoza. Tunapoomba tuna imani kwamba uwasikia na yaliyo mema utaendelea kuyafanya. Katika uwezo wa jina la Yesu tunaomba hivyo. Amen.
Amen. Amen. Katika huduma hii tunaalika kama kuna wachungaji na wazee wa ECC wanaweza tusogelea hapa tufanye kazi pamoja. Na ya pili, jamaa nalo liwe nalo karibu, tusilitafute kwa mbali, maana tuko tunatamani mipango yote tuende haraka haraka na kurudia, mengi yako mbele yetu. Naanza kwa iko wapi?
Mzee
Wa vijana, wa vijana, wa vijana.
Wa vijana, wa vijana.
Mwimbe na muziki, mwimbe muziki.
Angepita kule kule kuna kumala. Ona, angepita kule kuna kumala hapo.